بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مخالفات صالونات التجميل، مخالفة katika saluni za kujipura, mikhalafa ya saluni katika saluni za kujipura. Anasema Sheikh Al-Mazru'i hafidhahullah, baada ya kutaja masharti ya kuweza mtu kutumia vipodozi, akasema hunaka amrun akhar aidan la budda min at-tanbih alayhi, na pia kuna jambo jingine lazima litolewe tanbihi, anna hadhihi alwasail wa adawati tajmil fi salunati wa ghayriha, kwamba hizi njia na vipodozi hivi katika masaluni na kwingineko, fiha ibtizazu limali almuslimin, ndani yake kuna kupura, kuondosha, kuzimaliza mali za Waislamu, kuzitumia ovyo mali za Waislamu. Haithu tadhallu almar'a tulahiqu almudha, kwa namna ambayo atabakia mwanamke akawa anafuatilia tu fashion zinazoingia mjini, watunfiqu alamwala at-ta'ila, na akazitoa mali ndefu nyingi, duna an tash'ura, pasi na kuhisi, maa tuli alwaqti, pamoja na wakati mrefu. Yani mtu anaweza akawa ni muathirika wa kutumia vipodozi kinachoingia mjini, foundation mpya, Salma Fashion, Hadija Fashion, Mayasa Fashion zimeingia mjini mpya. Yeye ni mfuatiliaji, yeye ni mnunuaji, ni mtu ambaye akili yake ipo huko. Muda unaweza ukapita miaka mitatu minne, mume hajajenga, hajafanya mambo ya msingi, au pengine kuna mambo ya kusaidia Uislamu, ikawa pesa chungu nzima zinatoka, zaidi ya milioni kadhaa zimetumika. Na mwanamke hoja yake, mimi najipura najipamba kwa ajili ya mume wangu. Wanawake nje wanajipamba sana, waume zetu lazima tujipambe ili tuwateke. Sawa, lakini sio katika sura hiyo. Anasema innal qa'imina ala mu'dhami buyuti al-azya, wingi ambao wenye kusimamia katika majumba haya ya mapambo, majumba ya maguo, maduka yale, wa masani'u adawati tajmil, na katika viwanda vya vipodozi, aradu an yaksibu amrayn, wanakusudia kuchuma mambo mawili. Alkasbu almadi alfahish, kwanza pato la kidunia, yani watajirike, wapate pato kubwa, na ndio maana kila siku watabadilisha rangi tu, watabadilisha picha tu, kava tu la nje, lakini kitu ndio kile kile. Walkasbu al-akhar huwa ifsadu almar'ati almuslima, na lengo jingine, chumo jingine ni kumfisidi mwanamke wa Kiislamu, wa ikhrajuha ila at-tariqi, na kumtoa katika ile njia, fitnatun, katika kumleta katika hali ya fitna, tuftinu rajul, fitna ambayo itakuwa inamfitini nani? Mwanamme. Mwanamke si kishajipura, kishajipamba, mwanamme aliyekuwa mzima lazima ataathirika na atafitinika naye. Watuftinu nafsaha maaha, na ataifitini nafsi yake. Faghayyarat sha'raha, utamkuta mwanamke leo amebadilisha nywele zake, leo kazitia rangi hii, kesho rangi zile, kesho dawa hii, kesho kaeka mkorogo huu, kesho kaweka yale ya kuweka juu yale, wanawake wanavaa manywele yale ya kuvaa, wigi ile sijui. Waabathat bihawajibiha, anachezea kope zake, leo kaziweka staili hii, leo kazichonga hivi, kazitengeza katika sura hii. Wa atalat adhafira, na akarefusha mwanamke wa Kiislamu makucha yake. Wanabadhat taalim alislam waraa dhahriha, na utamkuta mwanamke huyo kaweka mbali mafunzo ya Uislamu nyuma ya mgongo wake, hana habari ya mambo ya dini, yeye ni mtumwa wa mambo ya cosmetic, mambo ya kujipura tu. Anachokifanya sio Ashanti wa wapi Marekani naye anafanya, anachokifanya kahaba wa Tanzania fulani naye atafanya, kinachofanywa na hawa waovu wachafu fawasik naye ndo anaiga. Anasema wa hunaka amrun thalith, na liko jambo la tatu, wa hiya anna hadhihi al-asbagh wal masahih, kwamba haya marangi haya na hizi poda hizi, laha ta'thirun ba'idul mada ala basharati al-mar'a, yana athari ya mbali katika ngozi ya mwanamke, wala siyama alwajh, hasa hasa uso. Na haya mtu akitaka kuyajua atizame waathirika wa matumizi ya mambo haya, atazame mwanamke alivyokuwa mwanzo wakati hajaanza kutumia vitu hivi, na ajitazame baadaye. Utamkuta mwanamke dawa chungu zima, lakini kuna vipele katika uso wake, na muda mwingine ni kabla atie kuondoshwa, sio kwa sababu kwamba anajua sheria, bali kile kilichompata katika uso.
Anaona haya na tabu, kisha tumia madubwana chungu zima. Wangapi katika watu tumesoma nao tunawajua weusi walikuwa wametumia madubwana, wamekuwa juu wa Arabu, chini wa Masai, uko chini wa Swahili, wabantu kabisa. Sasa yote mambo ya nini? Mwanamke wewe wa Kiislamu, kama ni mweusi Allah amekupa weusi kwa hikma yake, kama ni mweupe Allah amekupa weupe kwa hikma yake, kama ni mwekundu Allah. Na kila mmoja katika wanaume anachagua katika, kuna wengine wanapenda weusi, kuna wengine wanapenda weupe, kuna wengine wanapenda wekundu. Sio watu wote wanapenda weupe au watu wote wanapenda weusi, kila mmoja. Kwa hiyo asiye kupenda huyu atakupenda huyu, na huyu aliyekuja kwako amekupenda kwa ulivyo. Sasa wanawake wanashindwa kufahamu hili. Bima fi dhalika alainani walhajiban, katika yale ambayo yapo ndani yake yenye kuathirika, macho mawili na kope mbili. Wa hadhihi umuru la budda min at-tanabbuh minha, na mambo haya hakuna budi kutanabahisha. Fahadhihi muqaddima an ahmiyati almawdu', kwa hiyo huu ni utangulizi juu ya umuhimu wa maudhui hii. Wa an inayati alislam bizinati almar'ati almuslima, na juu ya umuhimu wa Uislamu katika mapambo ya mwanamke wa Kiislamu. Haisemi kwamba mwanamke asijipure, haisemi kwamba mwanamke asijipambe, hatusemi hivyo, lakini haya mambo yana taratibu zake katika sheria. Asichupe mpaka mwanamke, asifanye yale ya haramu katika mapambo yake, ajipambe kadri ya uwezo wake, na awe anashughulikia zaidi katika kuilea familia, katika kuwalea watoto, katika kujifunza dini yake. Isiwe yeye ni mtu wa kujipura tu, hana darsa, hana ibada, hana chochote. Yeye dini yake sisi tumambo tujipure, tuwapendezee waume zetu. Wanawake wa kisahaba hawakuwa katika sura hiyo. Mwanamke ana muda wa kwenda darasani, mwanamke ana muda wa kushughulikia watoto wake, mwanamke ana muda wa kufanya kazi zake nyumbani, mwanamke ana muda wa kuwasomesha watoto wake. Si umesoma dini, si umesoma dunia, wasaidie hawa. Utamkuta mwanamke watoto wake kutwa wanalelewa na huyu, wanalelewa na yule, tuition huku. Wewe una uwezo wa kuwasaidia hata ABCD hizo, si umesoma hizo kama hujui dini. Una uwezo wa kumsaidia mwalimu wa madrasa ukakisikiliza kile alichokisomesha kwa huyu binti yako, kwa huyu mtoto wako. Wangapi leo katika watoto wanaharibiwa kwa sababu wazazi wao wakubize na mambo ya kidunia, mapambo na majipuro na mambo ya kujishafanua tunakuikia katika mambo ya haramu. Almuhimu, anasema shekhe, huu ni utangulizi juu ya umuhimu wa maudhui hii, wa an inayati alislam bizinati almar'ati almuslima, na ule umuhimu wa Uislamu kwa mapambo ya mwanamke wa Kiislamu, wa an tawjihati alislam, na muongozo wa Kiislamu, wa an darurati alintibahi ila adrar, na juu ya ulazima, ile dharura ya kuzinduka katika kuyajua yale madhara wa mafasid na mafsada wa wasail tajmil fi asr al-hadir, zile njia za kujiremba na kujipura katika zama zetu hizi ambazo tuko nazo. Kwa hiyo anasema Sheikh, wa nabda al-ana bi dhikri ba'dhi mukhalafati salunat at-tajmil kama huwa unwan al-muhadhara, kama tutavyoona hayo katika makta inayokuja kutaja sasa kosa la mwanzo ni hili, kosa la pili ni hili, kosa la tatu ni hili, kosa la nne ni hili, kosa la tano ni hili, ili anapotoka mke wako akenda katika saluni au anapojipura kama ametengeza saluni chumbani kwake, ukawa unatizama yapi anayoyafanya katika misingi ya kisheria ili endelee nayo, na yapi ambayo anayafanya katika yale ambayo amekatazwa na sheria. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum wa jazakumullahu khairan baraka.